Swali jingine limewahi kujibiwa kabla, lakini labda aliyeuliza hakuwahi kulisikia. Kwa ajili ya faida tunaweza tukalijibu tena. Anasema ikitokea mwanamke kapata janaba kabla ya kuoga josho la hedhi, atanuia vipi katika kujitoharisha kwake? Labda kaliuliza hivi kwa sababu lililotangulia ambalo limejibiwa, ikiwa mtu alikuwa kapata janaba hakuwahi kuoga alafu ikamjia hedhi, lakini hili ni kinyume chake, kapata janaba kabla ya kuoga josho la hedhi. Taban mwanamke anatakiwa aoge josho la hedhi kwanza, halafu ndio anaweza kulala na mumewe. Lakini suala hili yawezekana kwa mwanamke huyu pengine kapata janaba akiwa usingizini. Kwa hivyo kwa ujumla itakuwa yeye ana hadathi ya hedhi na vile vile hadathi ya janaba, kwa maana ana viwili ambavyo vinamwajibisha kuoga, hedhi ambayo ameshatahirika na vile vile janaba. Au pengine anakusudia labda mwanamke huyu yumo katika hedhi halafu kapata janaba, kwa maana kaota usingizini akapata janaba. Yote hayo yanawezekana. La muhimu ni kwamba kuna viwili ambavyo vyote vinamwajibishia yeye kuoga kabla ya kufanya ibada. Kwa hivyo katika hali yoyote anatakiwa anapotahirika hedhi, ikiwa alipata janaba kabla ya kutahirika hedhi, ndipo ataoga. Halazimiki kuoga pale pale, ingawa kauli hiyo ipo, lakini anavyotakiwa kwa kauli ambayo inategemewa aoge baada ya kutaharika kutoka katika hedhi. Na alafu pana kauli mbili, kuna wanaosema aoge josho la janaba na aoge josho la hedhi, kwa maana aoge mara mbili. Na kauli nyingine ni kwamba aoge josho moja tu, lakini anuie kujitoharisha na janaba vile vile na hedhi kwa pamoja. Na nia hapa inachokusudiwa ni kukusudia moyoni, sio nia ya matamshi. Nia ya matamshi haikufundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapana ulazima wa kutamka chochote katika nia, lakini ni kukusudia katika moyo. Nia pahala pake ni moyoni, akusudie kujitoharisha kutokana na janaba na vile vile kujitoharisha kutokana na hedhi katika moyo wake bila ya kutamka. Hilo litamtosheleza. Wallahu aalam.